Eneo la Kati imeingia siku ya nne hii leo, akiendelea kuanzisha miradi mbalimbali ya maendeleo katika sehemu hiyo ya kati. Rais Ruto akiandamana na viongozi wakuu serikalini wako katika sehemu ya Chaka. Mwanahabari wetu Clement Masombo kwa hivi sasa tunaungana naye akiwa katika eneo hilo ili kutufahamisha taswira kamili ya jinsi mambo yanavyoendelea katika eneo hilo. Iwapo Clement unanipata, tupe kina cha taarifa hiyo.
Naam, shukran sana Gakunga. Ni kweli kwamba ziara ya Rais William Ruto katika eneo hili la Mlima Kenya imeingia siku yake ya nne. Nakumbuka kwamba rais alipokuja na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed alisema kwamba ziara ya rais ni ziara ya maendeleo, bali sio ziara ya kisiasa. Na kutokana na hiyo tumeona rais akizindua na kufungua miradi kadhaa ya maendeleo katika eneo hili. Alianzia kule katika eneo la Kiambu, akaja katika kaunti ya Kirinyaga, na siku tatu zilizopita amekuwa hapa katika kaunti hii ya Nyeri. Tulishuhudia jana akizindua miradi ya maji, miradi ujenzi wa barabara, akafungua kile kituo cha kuegesha magari pale mjini Nyeri, na leo asubuhi mapema leo alianza siku kwa kufanya mkutano wa baraza la mawaziri pale katika ile ikulu ndogo ya Sagana, na baadaye rais pia amekuwa hapa katika eneo la Kiganjo karibu na Chaka, ambapo amefungua kiwanda cha maziwa cha KCC ambacho kiko hapa katika eneo hili la Kiganjo. Na rais amesisitiza kwamba yeye serikali ya Kenya Kwanza inalenga kuimarisha uchumi na vile vile kupunguza gharama ya juu ya maisha na kuimarisha maisha ya Wakenya kwa jumla. Na leo hajakuwa na maneno mengi ya kusema, hajaruhusu wanasiasa wengi kunena katika mkutano wake leo, na akamaliza na kisha kurudi katika ikulu ndogo ya Sagana kufanya mkutano mwingine na viongozi wa eneo hili, viongozi wanasiasa wa eneo hili. Baadaye jioni rais atakuwa anafanya mkutano na magavana tena, magavana wa kaunti wa eneo hili la Mlima Kenya. Na tumearifiwa kwamba mikutano yote miwili ambayo rais anafanya sio mikutano sisi wanahabari hatutaruhusiwa kuingia kule na kuingia mle ndani kwenye mikutano hiyo na kupeperusha matangazo hayo moja kwa moja, lakini tutajaribu pia tuone kama iwapo tutapata wale baadhi ya viongozi ambao watakuwa kwenye hiyo mikutano watueleze ni baadhi ya mambo gani ambayo watakuwa wakizungumza na rais. Lakini kando na ziara ya Rais William Ruto, pia tumekuwa na Inspector General wa polisi ambaye ni Japheth Koome katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo, na Koome pia ametoa taarifa kwa wanahabari haswa akigusia swala la maandamano ambayo tulikuwa tunashuhudia wiki kama mbili zilizopita, maandamano ambayo yalikuwa yameitwa na wanasiasa wa mrengo wa Azimio la Umoja. Na Koome ametoa kashfa kali sana akisema kwamba wanasiasa wa upinzani wamekuwa wakikomboa miili ya wafu kutoka vyumba, kutoka zile mochari na kutumia kwa vigezo kwamba waliuawa na polisi. Amesema kwamba polisi wamefanya kazi yao jinsi inavyostahili na kwamba yote waliotenda ilikuwa kulingana na sheria za Kenya. Kwa hivyo hayo ni madai yake Japheth Koome akitetea maafisa wake wa polisi akisema kwamba walifanya kazi jinsi inavyostahili. Lakini kutoka hapa tutakuwa tukinusia tu pale karibu na ikulu ndogo ya Sagana tuone iwapo tutapata baadhi ya wanasiasa viongozi ambao wako katika huo mkutano na rais tu, iwapo watakubali kuzungumza na sisi watueleze.